Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu DIAMOND Platnumz. Kuna habari ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni na hizi habari bwana amesambaza huyu hapa ni kaka wa DIAMOND Platnumz, pia vile vile ni Vice President wa WCB, Head of Department of Music, Head of Music Department pale Wasafi FM na Wasafi TV, na pia vile vile ni official DJ wa DIAMOND Platnumz, anafahamika kwa jina la Romy Jons. Sasa Romy Jons bwana amezungumza vitu kadhaa hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti picha fulani hivi, ni sketch photo. Yaani kuna mtu amechora picha ya DIAMOND Platnumz kama vile sanamu hivi, alafu Romy Jons bwana akazungumza vitu pale chini. Tumeshawahi kusikiaga story kibao zikiwa zinazungumzwa na watu huko mitandaoni. Kwa mfano tumeanza kuona kuna mitaa inaitwa Konde Gang na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile kuna wadau walikuwa wanadai kwamba HARMONIZE atengenezewe sanamu, na this time around bwana watu wamesuggest kwamba sio wadau, ni MWIJAKU by the way. MWIJAKU alikuwa anadai kwamba HARMONIZE atengenezewe sanamu pale Posta. Yaani yeye ana kitu ambacho angependa zaidi ni kuona sanamu la HARMONIZE pale Posta, so katika roundabout. Sasa baada ya hizo story kuvuma sana, sasa this time around bwana Romy Jons na hivi ameibuka na hii story mpya ambapo amedai kwamba DIAMOND na yeye pia ingekuwa vyema na hii sio mara ya kwanza kuona kwamba watu wana request kwamba DIAMOND naye atengenezewe sanamu, kwa sababu kuna mpaka mbunge naye pia alishawahi kusuggest kwamba kuwepo na sanamu la DIAMOND kwa sababu ametangaza game ya Bongo Flava, ametangaza nchi kimataifa. So this time around bwana ndugu wa DIAMOND Platnumz huyo Romy Jons ameandika hivyo baada ya kuposti sketch ya sanamu hilo la DIAMOND Platnumz, alafu akaandika pale chini kwamba unahisi tunahitaji hili liwekwe hata Bagamoyo, ameuliza hivyo. Baadaye tuwaambie watoto wetu na wageni kwamba kuna kijana aliitwa Nasiba au DIAMOND Platnumz alibadilisha sana maisha ya vijana kuanzia kwenye kuwaajiri kufanya na pia vile vile kufanya asilimia kubwa kutafuta pesa na sio starehe, na kuitangaza nchi pamoja na lugha yetu nchi nyingi duniani kupitia sanaa na kipaji chake alichojaliwa. Au japo Bwana Jamal amtengenezee hata the storybook, ameandika hivyo, au tuache tu kama ilivyo. Ameandika hivyo Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hiyo bwana ni kwamba imepita katika sehemu tofauti tofauti. Watu wengi sana bwana wameposti hiyo kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa wameandika wakasema kwamba bwana Romy Jons anatamani DIAMOND ajengewe sanamu. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa Bongo Trending na wenyewe pia wamesema hivyo hivyo kwamba Romy Jons kaka yake na DIAMOND Platnumz anatamani sana mdogo wake DIAMOND ajengewe sanamu. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala la kwamba kujengwa kwa sanamu la DIAMOND Platnumz. Ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana na watu wamekuja kuweka maoni yao kibao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika ujumbe mrefu kidogo. Kuna mtu huyu hapa anaitwa Isimbi Banana 5 amesema bwana, ila kweli walai mimi kupitia WCB ndo nimeanza kujua vizuri Tanzania na kuifuatilia na lugha kujifunza kuongea kabisa. Allah amjalie DIAMOND, love from Rwanda. Huyu ni Mnyarwanda amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Igerenza Gerard amesema bwana kwa kipi? Kuna mtu hapa anaitwa Sunday Kiswaga anasema bwana bado sana. Ana tofauti gani na Baba Levo? Kuna mtu hapa anaitwa Kamui Bachela, yeye ameandika ujumbe mrefu sana. Kamui Bachela, ngoja nijaribu kuusoma mwanzo mwisho, hopefully ni kwamba hajabananga ma spelling ili tuende sawa. Ameandika kwamba mpuuze tu, kwani asiseme AY aliyemfungulia njia huyo DIAMOND. Wabagamoyo nao pia wanaweza sema kwao Ridhiwani amewasaidia kuliko baba yake. Tatizo anavyoona yeye anasaidiwa na DIAMOND, anajua kila msanii anawaza hivyo. Sisi wa zamani tungesema Juma Nature au Lady JD wajengewe sanamu kwa kupushi Bongo Flava kufikia hapa. Akasema kwamba akazi Wa Kariakoo nao, wakazi wa Kariakoo nao pia watasema Dully ajengewe sanamu kwa kulea wasanii wa Ilala na Kariakoo wakiwemo wakina Alikiba tunaowaona sasa hivi na wengine wengi wakina Chidi na kadhalika. Kila mtu ana hatua zake kwenye hii tasnia. Kabla ya wasanii wa Bongo Flava kufanya kolabo na wasanii wa Amerika, alianza AY na wakina Romeo Kingston, wakina Romeo Kingston na kadhalika, wakafuata Ibrad Haso wao nako wanako na wasanii wa Bad Boy Ronnie, tena akiwa kwenye ubora wake. Dogo ajitulize, yani atulize kabisa makalio, bado gemu mbichi. Tunataka mtu autangaze mziki wa Bongo kama Wizkid na Davido huko walivyofanya kolabo na wasanii fresh na wasanii fresh kabisa wanaofanya vizuri Marekani, sio mnafanya kazi na wasanii waliofulia huko Marekani. Bwana, mambo hayo. Asia Susan anasema bwana, kwa lipi sasa kaeka mimba watoto wa watu na kuwaacha, nimeenda kwa amani, ameandika hivyo. Official Kenny 610 amesema bwana, Konde Boy awe wa kwanza then Kanumba, alafu hao wengine watafuata. Kuna mtu hapa anaitwa Hossein Leonard amesema kwamba bwana asisahau pia kuongoza kuwafundisha matusi ya waziwazi. Ameandika hivyo kwamba msisahau kuwa ameongoza kwa kufundisha watu matusi ya waziwazi. Kata Shanza 88 amesema bwana, upuzi tu, kwani itakuwa msanii wa kwanza Bongo nzima, kwani yeye ndo amekuwa msanii wa kwanza Bongo nzima. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Abbas Jelinga amesema bwana, kiukweli akajenge uani kwake. Huyu hapa anaitwa Mpuya Show amesema bwana, huyu ni mpuuzi kabisa, bora Kanumba ndio ajengewe sanamu. Kuna mtu hapa anaitwa Msanibo amesema kwamba Msibo amesema kwamba bwana, haitowezekana kwa sababu nchi inahitaji mikopo, tukisema imeuzwa. Okay, tuishie hapo. Kuna mtu anaitwa Kelvin Mpanga amesema kwamba huyu amekuja kuandika vitu ambavyo hata havihusiani na burudani, ameleta mambo ya siasa hapa. Kuna mtu anaitwa Kelvin Mpanga amesema kwamba kiukweli maana ya sanamu ni kumbukizi ya mtu aliyefanya mazuri. Ukitaja Tanzania kimziki unamtaja Mondi, ajengewe tu, sio mbaya. Kuna mtu hapa anaitwa Amgeorge amesema bwana, kiukweli ajenge kwake sanamu Madale huko. Jamani, kamata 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 eti sanamu sanamu. Ameandika hivyo, ni amezungumzia issue ya Diamond kuimba wimbo wa kamata kamata alafu ajengewe sanamu. Kuna mtu hapa anaitwa Balotelli Mnyama amesema bwana, ni vyema apambanie mwenyewe apambane mwenyewe kuacha historia huwa haisahauliki. Watu wamekuja kuweka maoni yao kama hivyo. Je, wewe una maoni gani? Diamond kama Romy Jons alivyosema kwamba Diamond anastahili kujengewa sanamu hata kule Bagamoyo. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako. Na pia vile vile, je, unahisi kwamba msanii gani hapa Bongo anastahili kujengewa sanamu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.